Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike maini ya ng'ombe au rosti la maini. Karibu sana. Kwa mahitaji hapo nina maini ambayo nataka kuyakatakata, lakini kama unataka kutoa hii ngozi ambayo ipo kwenye maini, unaweza ukaitoa tu kama hivi, haina shida. Mimi sikuitoa, niliacha hivyo, niliona uvivu. Na baadaye nikaja kumarineti kwa kuweka chumvi, kitunguu swaumu, tangawizi, unga wa giligilani au coriander powder, na pia nikakamulia kipande cha limao. Na hivi viungo vyote ni kwa ajili ya ladha nzuri kwenye maini. Yanakuwa matamu sana. Nimemarineti kama dakika 30 hivi, nimeweka pembeni. Baadaye nikaja kuyapika. Nikaja kuyachemsha hapo mpaka yaive. Nimeyachemsha hapo, baadaye nikaja nikaangalia, nikakuta yanaendelea vizuri, yanachemka na yametoa maji. Sikuongeza maji. Lakini kama utaona kuna haja kuongeza maji mpaka yaive, basi ongeza. Mi maji sikuyakamua sana wakati wa kuosha, maji yalikuwa yanatoka humu humu. Nikafunika tena. Wakati huo naandaa nyanya, hoho, karoti na kitunguu maji, na vyote nimevisaga kama hivi, hadi kitunguu maji na hoho nimevisaga. Baadaye nikarudi kwenye maini, maji yanapungua, na hapo nimeweka mafuta ya kula kiasi, kisha nikatia hivi viungo nilivyokuonyesha, hoho, karoti, kitunguu maji, nyanya, na nimevitia humu. Kwa hiyo hapa sasa hivi vitakuwa vinapikika pamoja na maini, na maini yatakuwa yanafyonza viungo vyote ambavyo nitaviweka juu yake humu. Baadaye nimeweka chumvi, lakini utaangalia kama haihitajiki basi haina haja ya kuweka. Kwa hiyo sasa hivi nafunika ili nyanya na viungo vingine vipikike vizuri mpaka vikauke kama hivyo. Maji ya kwenye nyanya yalishakauka na maini yanajikaanga hapo na viungo vinaingia ndani maini vizuri. Hapo nimeweka tomato paste na coriander, na mini tumeric au manjano nimeweka hapo kwa ajili ya muonekano na uzito, tomato paste kwa ajili ya uzito. Nimeweka pia vipande vya karoti nilikuwa navyo. Kwa sasa hivi napika hapo, naendelea kukaanga kaanga mpaka hapa unaweza ukala maini yako vizuri tu. Lakini mimi nilikuwa nahitaji karosti kidogo, sikutaka yawe makavu hivi. Kwa hiyo nimeweka maji kidogo kidogo tu, sikutaka mamichuzi mengi, nimeweka maji kama hivyo kidogo. Kwa sasa hivi nitayapika na haya maji yachangamke, yapate ladha ya maini. Hivyo basi nitafunika, nitaacha yapikike kama hivi. Na mpaka hapa maini yangu yalikuwa yapo tayari, yani maini yalikuwa yapo tayari. Lakini mimi nilikuwa na hoho za vipande nimeweka hapo kwa sababu nakaribia kuokoa, na pia coriander leaves, majani ya giligilani nimeweka hapo kwa ajili ya harufu nzuri zaidi kwenye haya maini. Hivyo basi nikafunika, nikapika kama dakika 2 hivi, na mpaka hapo maini yalikuwa yapo tayari kuliwa, yapo tayari kuseviwa au kupakuliwa kama hivi unavyoyaona. Nami nikaokoa, nikaenda kuyapakua. Na mimi nilikula haya maini na chapati, lakini unaweza ukala na wali, ugali, tambi, sijui nini, yani vyakula vingi ambavyo vinaendana na maini, basi unaweza tu ukalia. Roast ilikuwa nzito kama hivi, yani kama nilivyoiweka ndio imezidi kuwa nzito, na yalikuwa matamu sana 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 kama unavyoyaona hapo. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.